Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako Sheikh Ab. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako Sheikh Abu Shuraim, habari za mida na masiku mengi ambayo kwamba tuliacha kuzungumza na tukaacha kuonana. Natumai uko mzima wa afya, wakadhalika mimi pia ni mzima wa afya, alhamdulillah. Ni mitihani tu, nilivunjika mkono, lakini alhamdulillah, nashukuru Allah, pumzi ananipa. Jambo ambalo kwamba nimekutafutia Sheikh Abu Shuraim ni muda mrefu sana, kipindi kirefu sana ambacho kwamba kimepita kwa lile jengo letu ambalo kwamba umeweza kulisimamia wewe kama mfadhili, ambaye kwamba muassis alikuwa ni Asayid Ahmad Ahmad Badawi Jamalulaili. Mwanzoni alikuwa ameniambia ukiniona labda sishiki simu zako, jua niko very very busy na wasiko Kenya, basi ujumbe wako mpatie Sheikh Abu Shuraim na ataufanyia kazi. Hivi nakutafuta hasa ile ambalo kwamba nakutafutia liweze kufanyiwa kazi. Abu Shuraim, wewe una hakika na yakini kwamba ile madrasa sasa imekamilika mwaka wa pili, waelekea mwaka mwingine, ama imekamilika mwaka waelekea mwaka wa pili, vyovyote vile, na unayakinisha kwamba ama unaona ya kwamba jengo lile hakuna mzazi ambaye kwamba anaweza kulisimamia kulijenga, wala gavana wala seneta wala mbunge, ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza aweke taufiki na wale watu ambao kwamba waomba ili nao kutupatia kuweza kusimamia jengo kama lile. Jengo kama lile Abu Shuraim lahitaji, naona tulipiga hesabu takriban 200,000 kuisha jengo kama lile, ama 300,000, lakini 200,000. Lakini ningependa sana kuambia zikipatikana 60, 40, 20, urushe ili lile jengo liende lisisimame, kwa sababu twachekwa kwamba madrasa sasa hii imesimama ni na muda mrefu, japokuwa ni jambo la Mwenyezi Mungu na unaona jambo la Allah ndio lina uzito, jambo la Allah lina uzito sana. Kwa hiyo naomba tafadhali uliweke nguvu jambo kama hilo, ni jengo letu liweze kujengwa insha Allah. Yangu ni hayo, kilio nimekulilia wewe na usambaze ujumbe huu ili jengo letu liweze kuisha. Watoto wanateseka, huu ni msimu wa jua, lakini utafika msimu wa mvua, wale wanafunzi hawawezi kusoma tena, wanarudi manyumbani. Hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lijalie ili jengo letu liweze kuisha insha Allah. Huu ndio ujumbe wangu na ufanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Pole pole sana, pole la basun tahur. Anasema hata sijasikiza mpaka mwisho hiyo, kwa vile niko busy sana na message ni nyingi natumiwa kusoma nini. Nasema kuna 100,000 imetumwa, nitakurushia kama baada ya 1 hour hivi nitakurushia, alafu nitafanya bidii nije ili nipate kuizungumzia ile, lakini wewe utaianzia kazi kabisa hiyo 100,000. Ifanyie kazi, unajua ile ikifanyika kazi vizuri ndio ukipiga video huyu huyu aliyotuma 100,000 aweza akatuma tena nyingine. Kwa hivyo mimi nitakutumia 100,000, uifanye bidii ionekane tofauti. Na kabla hujaanza jenzi, kwanza piga video, onesha ile jenzi liko vipi, kisha ndio ioneshe hiyo 100,000 imefanya kazi gani. Ndio hapo wale wenyewe wataingia na motisha, watume tena pesa. Juzi kuna madrasa hapo hapo Likoni ilijengwa kwa wiki mbili tu. Tulifanya hivyo, walipoona wale wenyewe wakafurahi, kazi enda speed namna hiyo, wakatuma tena, wakaona tulipoonesha video wakatuma, madrasa ikakamilika hapo hapo Likoni. Kwa hivyo mimi nitakutumia hizo, nikikutumia hata kama ni kesho, kama ni baada ya kesho, kazi ianze. Na kabla kuanza, kwanza piga video vizuri, ile jengo limefika wapi, alafu niwatumie wale wenyewe waone, Kabla ya jengo ilikuwa vipi. Nitakutumia hiyo 100,000 baada ya lisha inshallah.
Inshallah. Ukituma leo, kesho inshallah tunaanza kumaya vitu, tunaanza kujenga tayari. Ukituma leo, kesho Jumaa saa 2 nitachukua video nikurushie inshallah, itakuwa bora kwa sababu ndipo hali imezidi kuwa ngumu na madrasa kama unavyoiona inshallah. Nashukuru Mungu kwa kuniambia hivyo. Mola tujalie na tuafiki inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.